Mwenyezi Mungu asema katika Suratun Naba, atuambia inna lilmuttaqina mafaza, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako katika kufaulu. Na kufaulu kwenyewe ni ufaulu ambao kwamba ameuzungumzia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana wako katika neema, wako katika raha fi dunya wal akhirah. Sasa hili la kufaulu, ili tuweze kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate haya ambayo kwamba ni matukufu, lazima tuwe ni wenye kushikana na saumu, baada ya kujua hikma ndani ya saumu kama tulivyoelezwa. Kwa hivyo hikma kubwa zaidi ni ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndiyo itakayokupelekea wewe kama tulivyoelezwa, wa huwa wasilatun litahqiqi at-taqwa ala fi'li ma amara Allahu Ta'ala. Ukisha kusimama na hili la kumwogopa Mwenyezi Mungu, ambapo tumeambiwa ukiwa mwenye kufunga litakupeleka wewe hili la kufunga kwako kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nako kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kule kufuata maamrisho yake. Utafanya yale ambayo kwamba aliyokuamrisha, na vile vile utayaacha yale ambayo kwamba manaha anhu, yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza yasifanywe. Kwa hivyo kama tulivyoelezwa, na ni mengi sana katika hikma ambazo kwamba ziko, nikimalizia ya mwisho ili nimpishe na al-akh aweze kutujalizia hapa katika haya ambayo kwamba nimezoeanza, ni kwamba ndani mwa hikma ya saum tuambiwa anna fi saumi ataghallubi ala shahawati, kule kufunga hikma yake Mwenyezi Mungu amejalia inamfanya mwanadamu funga ile aliyoifunga kuyashinda matamanio yake alionayo, kwa sababu wanazuoni wamesema ya kwamba lianna nafsa idha shabi'at tamannat shahawati, nafsi siku zote ikishiba, ukishashiba wewe vizuri, basi siku zote nafsi yako itakupeleka wewe katika kutamani yale ambayo kwamba ni ya matamanio, itakupeleka wewe kutaka kuyafanya yale ambayo kwamba ni matamanio unayoyatamani katika nafsi yako. Lakini vile vile wa idha jaat imtanaat, nafsi ikiwa na njaa, wakati uko umefunga nafsi yako itakuwa na njaa, basi itakuziwi. Wakati ukiwa na njaa, imtanaat amma tahwa, itakuziwilia wewe kutokamana na yale ambayo kwamba nafsi yako itakupelekea katika kuyatamania mambo kama hayo ambayo kwamba pengine ni mabaya. Na kwa hilo qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza wakati alipotuhutubia sote kwa jumla, zaidi ni wale mabarobaro, aliposema ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wijaa. Hii hadithi inatufundisha na inatufahamisha ya kwamba lao mtu atakuwa akona njaa, amefunga funga ile ambayo kwamba aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi akifunga kwa hali hiyo itamuepusha yeye na matamanio yake yote yale ambayo kwamba anayoyatamani, ni sawa yakiwa ya shari na ni sawa ikiwa ni ya kheri. Mfano pengine nikisema ya kheri, mtu akona bibi yake, lakini wakati uko umefunga pale, ile shahwa inaondoka kabisa, licha kwamba kwanza tumekatazwa kwamba hakuna ruhusa ya kufanya tendo la ndoa wakati ukiwa umefunga mchana wa Ramadhani, na hata ile roho yako, nafsi yako, licha kutaka kulifanya hilo, hata fikra haikujii, kwa sababu wewe mwenyewe unajiona hali yako unaisikia vile iko, uko na njaa, huwezi kufanya kitu kama hiko. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahutubia mabarobaro Akawaambia, enyi kungamano la mabarobaro, anayeweza kwenyu nyinyi katika nyinyi mabarobaro kuoa, basi na oe. Hilo la kuoa litakuwa ndilo lenye kumfanya yeye awe ni mwenye kufumba macho yake kutoyaangalia yale ambayo kwamba amekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyaangalie. Pia vile vile litampelekea yeye funga yake kwa kuwa ni yenye kumuhifadhi yeye tupu yake, atahifadhika na hayo. Kisha akatuambia nini? Waman lam yastati, na mwenye hatoweza kuoa, hana uwezo wa kuoa na lakini anatamani kufanya tendo la ndoa, basi atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alaihi bisawmi, ajilazimishe na saumu, bimaana afunge. Akifunga fa innahu lahu wija, kwake yeye saumu itakuwa ndiyo kizibo au kiziwizi cha kumziwilia yeye asiende kuyafanya yale ambayo kwamba yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alioniafikia kuyasema, natarajia inshallah yawe yamefaidisha kwetu sisi sote, na Mwenyezi Mungu atulipe kwa haya na atubarikie kwetu sote jumla inshallah, hasa zaidi tukiombea idhaa kama hii. Mwenyezi Mungu aizidishe na ikuze zaidi na ziada kwa kazi ambayo kwamba inayofanywa, izidi kunawiri inshallah wa taala.
Amin.
Alakh, uwanja ni wako kwa haya mmezungumza, na wewe utupe yako ambayo kwamba ya kuongezea inshallah. Shukran lakum.
Shukran wa jazakallahu khairan. Sheikh Kasim, Allah kubariki kwa maneno mazuri uliotuelezea hapa. Kwa kweli ndugu zangu na wasikilizaji kwa jumla, mada ilikuwa ni nzuri sana, nayo ni hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia saumu, kuna malengo gani? Na alhamdulillah ndugu yetu Ustadh Kasim akatufahamisha kwamba moja katika malengo ya Mwenyezi Mungu kutuwekea saumu ya Ramadhani ni la'allakum tattaqun, ili upate kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ustadh akatuambia kwamba kumuogopa Allah ndio kufaulu. Ni kweli kabisa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu mwanadamu huwa wana fikra nyingi za kufaulu. Pengine mtu anakuambia, mimi bwana nikiwa nina cheo, nikipata ugavana, mimi nishafaulu bwana. Mimi nikiwa senator, nishaukata bwana. Yaani kila mmoja ana fikra zake za kufaulu na ana sehemu yake ya kupeleka kufaulu kwake. Je, ni kweli? Je, ukiwa gavana, ukiwa senator, utafaulu kweli wewe? Hakuna aliyekuwa na cheo kama Firauna. Namna mtu atakapokuwa na cheo kikubwa hatamshinda Firauna. Lakini tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza habari yake katika suratu An-Nazi'at. Anamwambia Saidina Musa, idhhab ila firauna innahu tagha fakul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Cheo cha Firauna ndugu zangu hatukumsaidia, hakufaulu, bali alihasirika na aliangamia. Cheo chote aliokuwa nacho kikubwa, lakini mwisho aliangamia. Kwa hivyo kuwa na cheo ndugu yangu sio kufaulu. Ama mwingine aweza kusema, mimi bwana nikiwa na mali, nikiwa bilionia, nikiwa tajiri, basi mimi nishafaulu. Hakuna aliyekuwa na mali kumshinda Karun. Karun, Mwenyezi Mungu atuelezea habari zake katika Suratul Qasas aya ya 76, inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Mwenyezi Mungu anatuelezea habari ya Karun, mali yote aliyokuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wacha kuhesabu mali yake, funguo zake Karun zilikuwa zikiwalemea wale wenye nguvu, funguo za kufungua hayo mali. Ndugu yangu, je, mtu kama huyo alikuwa na mali kiasi gani? Je, alifaulu? Qur'ani inasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardhi, tukamwangamiza yeye Na tukamdondomeza Karuna mpaka leo yashuka tu kwenye ardhi. Kwa hivyo kuwa na mali ndugu Muislamu sio kufaulu. Ye kufaulu iko wapi? Pengine mtu wasema kwamba wacha nioe sana nipate watoto wengi, watoto wengi mashallah, mimi nitakuwa mbali. Ni fikra ya mtu, kila mmoja na fikra yake ya kufaulu. Lakini je, kuwa na watoto ni kufaulu? Pengine wallahi mtoto ndio kwa sababu ya wewe ya kukuangamiza. Na taban yalitokea haya kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuelezea habari ya Sayyidina Nuh. Sayyidina Nuh anamwambia mwanae, ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Mwanangu wewe panda jahazi na mimi. Katika sura Hud aya 42 anamwambia ya bunayya irkab ma'ana, mtoto wangu panda jahazi, gharka inakuja, adhabu ya Allah inakuja, njoo ukae hapa. Tizama mtoto anamwambia babake, saawi ila jabali ya'simuni min al-ma, mimi nitapanda jabali baba, achana na mimi bwana, wachana na mimi kabisa, mimi nitapanda kwenye jabali bwana. Nabii Allah Nuh anamlilia Mwenyezi Mungu, adhabu inakuja, mwanae waangamia, anamwambia Mwenyezi Mungu, ananadi. Nabii Allah Nuh yuanadi, wanada Nuh ibnahu wa kana fi mazal ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabali ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri Allah. Nuh anamwambia mwanangu, leo hakuna kuokoka. La asima al-yawma, hii imekuja ismu fa'il kwa maana ismu maf'ul, inatumika katika balagha na katika nahau, masomo haya huja ismu fa'il kwa maana ismu maf'ul. Moja ni hapa la asim ismu fa'il, lakini kwa maana ismu maf'ul. La asima al-yawma min amri Allah. Nabii Allah Nuh akanaja kwamba wanada Nuh rabbahu. Sasa Nuh hapa akamlingania Mwenyezi Mungu, ya Rab, faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaqqu wa anta ahkamul hakimin. E Mwenyezi Mungu, mtoto wangu ya Rab, mwanangu yuangamia yule, na ahadi yako ni ya kweli, adhabu yako ni ya kweli, inakuja kutumaliza. Tizama Mwenyezi Mungu anamjibu nini? Anamwambia innahu laysa min ahlik, huyo si mwanao kabisa huyo. Innahu amalun ghairu salih, huyo kafanya matendo ambayo si mema. Kwa hivyo nasaba inakatika, ndugu Muislamu, kwa sababu kijana hakuwa mtiifu kwa babake, hakuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwa na watoto sio kufaulu pia. Je, kufaulu tutaipata wapi? Ni pale ustadhi alipotuambia katika Sura Naba, inna lilmuttaqina mafaza. Kwa hivyo kufaulu kihakika, kufaulu kikweli inapatikana katika ucha Mungu. Kwenye ucha Mungu ndio kila kitu, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo saumu, malengo makubwa na hikma kubwa ya kuwekewa saumu ni kwa sababu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Al-Ghazali anasema, anatuambia akituelezea takwa, asema imtithalu awamirillah, takwa maana yake ni kufuata maamrisho ya Allah, wajitinabi nawahihi, na kuepuka na yale makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza nayo. Na takwa, ndugu yangu, ndiyo zawadi ya kihakika. Kesho sote tutaondoka katika dunia, kila mmoja na siku yake hapa. Kila mmoja, ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, kila mmoja ana siku yake ya kuondoka katika dunia kama hii. Waulize ama tujiulize, wazee wetu wako wapi? Babu zetu wako wapi? Mama zetu na wengineo. Tujiulize, walikuwepo tena walikuwa wana siha zaidi, walikuwa wana akili kubwa zaidi, wana nguvu zaidi, leo hawapo, wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo na sote na kila mmoja atakwenda mbele ya haki, ni wakati tu. Idha jaa ajaluha fala yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun. Kwa hivyo ndugu Muislamu, kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka ubebe ni zawadi gani? Zawadi Mwenyezi Mungu ambayo anayoitaka uibebe uende nayo ni ucha Mungu.
Anatuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Bakara aya 197, watazawadu, bebeni zawadi, bebeni zawadi. Zawadi mutakiwa mubebe zawadi. Kila mmoja akienda safari akirudi huja na zawadi. Na akhera kule ndo muhimu zaidi, kuna zawadi lazima ubebe uende nayo kule, usende mkono mtupu, utakasirika. Kama vile unavyotoka safari unabeba kitu kidogo kwa ajili ya familia yako na watoto wako wafurahishe, basi kuna zawadi muhimu sana utakiwa uende nayo. Zawadi uende nayo ni zawadi gani, ndugu Muislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Baqara 197, watazawadu, bebeni zawadi, fa inna khaira zadi, zawadi bora zaidi, attaqwa, ni ucha Mungu. Kumbe ucha Mungu ndio zawadi kubwa kabisa, ndio zawadi kubwa ambayo kwamba itakayokusaidia na itakayo kukufaa wewe ndugu Muislamu. Alafu ndugu yangu Muislamu, ucha Mungu ndio jambo ambalo kwamba litakalo kukuokoa na matatizo. Matatizo yako yote yataondoshwa na ucha Mungu. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwenye Qur'ani akisema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman yattaqillaha, yoyote atakaye, waman yattaqillaha, yoyote atakayemuogopa Allah, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humtolea makhraja, humtolea njia nyingi za maisha yake kuwa mepesi, kuwa mazuri. Ndio pale pengine utapiga mahesabu, mbona huyu shekhe hatumuoni kazi anayoifanya, lakini mashallah anavaa kofia mzuri, anavaa kanzu mzuri mzuri, anafanya nini jamani huyu? Ni Mungu ndio akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kamtegemea Mungu yule, kana anamuogopa Allah. Lakini yule ambaye kwamba hana ucha Mungu, basi hata akavaa nguo nzuri anakuwa uchi. Walibasu taqwa dhalika khair, hakuna libasi, nguo mzuri, vazi zuri la mtu kuvaa kujistiri kama vazi la uchamungu.
Khair.
Vazi la uchamungu ndio litakalo kujistiri, ambalo litakustiri wewe duniani na akhera. Utaonekana mtu wa maana kwa sababu unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Utaheshimika, utapawa heshima, utapendwa kwa sababu ya uchamungu. Ndugu Muislamu, wakati wetu umeishia hapo. Kwa hivyo nasaha yangu ni kwamba mada yetu ya leo na ndugu yetu Ustadh Kasim ni kuhusu hikma ya kuletewa Ramadhani. Moja katika hikma ni kwa sababu ya kupata uchamungu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate uchamungu.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana
Amin.
Amin.
fil akhirati hasana
Amin.
Amin.
qina adhaban nar
Amin.
Amin.
birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin, amin.
Amin.
Inshallah, huyo alikuwa Ustadh Muhammad Kusoma akituelezea kupata zawadi yako umechukua je? Ni swali ambalo jijibu mwenyewe, kaa ujitafakari. Inshallah tumefungua simu zetu za simu, kama una swali wataka kuuliza, simu zetu ziko wazi, namba ikiwa ni ile ile 0727444454 ama 0727444454. Piga simu, uliza swali lako na inshallah Sheikh atajibu. Mimi Ustadh, tukianza na Ustadh Kasim, umezungumzia kuhusu hikma za saumu, kuna faida mbalimbali. Je, kuna wengine ambao wanafunga pengine mimi ni hususan nipate afya, lile lengo la uchamungu pengine limewekwa kando. Je, huyo yuko vipi?
Taib.
Ndiyo, ni lazima kwa dini, lakini nia yake hasa ni ile mimi nataka kupata afya. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza kwamba amali zote zinazingatiwa nia, na huwezi kutia nia ya kusema mimi nafunga ili nipate afya ikawa saumu yako itaswihi.
Naam. Naam.
Lazima uweke nia ya saumu kama vile ambavyo tumezoelezwa, unuilie saumu.
Naam. Naam.
Lakini katika kunuilia saumu hutonuia kwamba mimi nanuia kufunga nipate afya.
Naam.
Utanuia na nia ambayo kwamba imezoekwa, na waitu soma ghadi an adai shahru Ramadhana hivyo. Sasa ile nyingine ni hata ukisema mimi nanuia kufunga kwa sababu nipate nia, ile itakuja kwa sababu upate katika zile hikma ambazo zimeingia ndani yake, lakini nia ya saumu haitakuwa ndio hiyo.
Naam.
Kwa hivyo utapata ile saumu yako, na hili la pili utapata kwa sababu umeweka nia yako kulipata hili la afya, lakini haiwi ndio nia ya saumu hiyo.
Ndio. So mwanzo ni uweke nia ya kupata kufunga.
Nia ya saumu niweke nia ya kufunga haswa, kisha baadaye ndio seme mimi nanuia baada ya kunuia saumu kufunga nipate afya ndani yake, utapata fadhila zake.
Naam. Naam. Shukran sana Ustadh. Namba zetu za simu ziko wazi mpenzi msikilizaji, 0727 444454, ambapo kama unaungana nasi, Ustadh ameelezea fadhila, ni kipindi cha fadhila za Ramadhani ambapo Ustadh ameelezea hikma ya saum na Ustadh Muhammad akaelezea zawadi bora kwenda nao mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka tunasubiri simu zako tukiendelea, pengine Ustadh kuna kitu nimekukata atakuongeza, tukisubiri simu inshallah.
Naam. Insha Allah. Katika jambo kama hili la uchamungu, kwa kweli ndugu yangu Bwana Ammar, uchamungu ni mada pana sana, na utakuta katika Qur'ani kuna aya 35.
Naam. Naam.
Aya ngapi?
35.
Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu takwa, na siku zote jambo likikariri huwa lina umuhimu.
Naam. Kweli.
Allah mpaka alipokariri hili jambo, ittaqullaha ittaqullaha ittaqullah, katika aya takriban 35 ambazo nimeziandika mimi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kwamba ni kuonyesha hili jambo la takwa ni muhimu sana, kwa sababu kama nilivyosema, mwanadamu bila ya uchamungu huwa si mwanadamu, yeye na mnyama huwa hawana tofauti.
Naam. Naam.
Umeelewa eh?
Naam.
Mwanadamu ni uchamungu. Binadamu ikiwa hana uchamungu, haswa mu'min ikiwa hana uchamungu, basi huwezi wewe kuwa ni mtu wa jamii ambao kwamba utazingatiwa, utadharauliwa, hata ukawa shekhe, hata ukawa nani, lakini ikiwa huna uchamungu kwenye mwenendo wako, yani huna uchamungu.
Naam. Naam.
Yani tukizungumza uchamungu alhabibi, ni kwamba unafanya mambo aliyokuamrisha nani?
Mola Subhanahu.
Yes, Mungu.
Mola. Na yale Mola aliyokukataza unafanyaje?
Unaweka kando.
Unajiepusha. Na yale Mola aliyokukataza unakaa kando. Huo ndio uchamungu. Siku moja Saidina Abi Huraira katika maneno yake ya hikma asema khalid dhunuba saghiraha wa kabiraha. Mwanadamu, wachana na madhambi madogo ama yote, jiepushe nao.
Makubwa.
Khalid dhunuba saghiraha wa kabiraha fahiya tuqa. Huo ndo uchamungu.
Naam.
Wasna, na uwe kama yule mtu anayetembea katika ardhi, yahdharu maraa, huwa na hadhari akitembea, sio?
Naam.
Unapotembea kwenye ardhi, bwana Amar, utembei tu hivi ukawa unaangalia juu, utaingia kwenye shimo, sio?
Naam. Kweli kabisa.
Ukitembea kwenye ardhi lazima utizame chini.
Naam.
Ukisema utaangalia juu ama utaangalia nyuma, utaingia kwenye mtaro.
Kweli.
Sasa hiyo ndio takwa sasa. Yaani utakapoona shimo utafanyaje? Utakwepa,
Utatembea kando. Naam.
utakwepa. Kwa hivyo huo ndio ucha Mungu. Wasna kamashi fawqa al-ardi yahdharu ma raa la tahkiranna as-saghirata inna jibala min al-hasa. Mshairi anakuambia usidharau madogo madogo haya, ile jabali vijio vidogo vidogo vile sasa, sio baadaye likawa jabali Mount Kenya, sio vijio zile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo madhambi madogo madogo haya ndio kufanya, alafu uwe sasa uwe utakuwa umezama kwenye madhambi, sasa ucha Mungu umeupotea kabisa.
Naam.
Kwa hivyo ucha Mungu ni njia pana sana, lazima tuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio pale tutakapoomba dua zetu tutakubaliwa.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina. Mungu anasema, Mola anasema mimi nawatakabalia dua zao wale wenye kuniogopa. Ndio pale unaona watu wote wanaomba dua, pengine mtu analia usiku kucha bwana, anapiga kelele kumwomba Mwenyezi, lakini hazifiki, hapewi. Kuna kitu hana ucha Mungu, umeelewa eh?
Naam.
Na kuna mtu hata haombi shekhe, lakini yuwapewa.
Naam. Sawa.
Unafahamiana eh?
Naam.
Haombi, lakini Allah na akisema hujibiwa, umeelewa?
Naam.
Na pengine utamwona mtu Mtume anasema utamuona mtu mchafu mchafu vile ukimwona barabarani utamdharau dharau. Kuna watu barabarani, huyu shekhe mbona amvaa koti likatika katika, kofia pasuka pasuka. Kumbe huyo lau aksama ala Allahi la abarra.
Subhanallah.
Lau pale pale huyo jamaa akasema mvua inyeshe, itanyesha. Na ndio sababu ya ucha Mungu. Mtu kuwa mcha Mungu si kwamba ati kuvaa vilemba vikubwa vikubwa ama kuvaa makanzu makubwa makubwa, unaona kabana bakora kuonekana ya jamaa.
Naam.
Huo sio walii huo. Pengine mtu anakwamba ukiona mtu amevaa jilemba likubwa na nini, kwa sababu jamaa walii yule kweli, ile kanzu na kile kilemba kikushtua. Sio alama ya uwalii. Alama ya mtu kwa walii ni ucha Mungu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum, Suratu Yunus aya 58.
Yahzanun.
Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Alama mbili za ucha Mungu ni alama ni mbili tu. Sababu ya mtu kuwa ni mcha Mungu, kuwa ni wali, ni wa nani? Ni wali. Mwenyezi Mungu ana mawali, ndio pale wakiomba wanapewa.
Naam.
Umeelewa?
Naam.
Hawa sababu ya kuwa mawali ni kitu gani? Ni imani na ucha.
Inshallah.
Alladhina amanu wa kanu.
Amina.
Bas, ukiukwama hapo Sheikh Amir hapo Omar, ukawa na imani yako ya hali ya juu na ucha Mungu, akipita mwanadada unafumba jicho kwanza, umeelewa eh?
Naam. Naam. Naam.
Basi utakuwa walii tu habibi, utakuwa na Mwenyezi Mungu atufanye mawalii inshallah,
Amin inshallah. Amin. Amin.
Amin ya Rabbi.
atufungulie milango yetu hiyo ya kheri
Amin. Amin.
Amin.
na atupe ucha Mungu inshallah taala ya rabbil alamin, azijalie nafsi zetu hizi.
Amin. Amin.
Allahumma ati nufusana,
Taqwa.
Taqwa.
ndio dua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba sana dua kama hii, zijalie nafsi zetu ziwe ni zenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin. Ustadh, kuna mmoja hapa anasema pengine uelezee zaidi neno kumcha, maana katika lugha yetu ya kisasa kusema kumcha ni kumwogopa, kumtoroka, na ni pengine kinyume na kumcha Allah.
Kumcha, kumwogopa, kumtoroka.
Pengine
Sahi, mashallah. Takwa katika lugha ya Kiarabu ni kujikinga. At-taqwa katika lugha maanake ni kujikinga yale makosa ukajiweka mbali, sio kumuogopa kwa maana kumuogopa kumtoroka, kwa sababu Kiswahili ukisema jamaa nakuogopa ama kweli, ina maana kikuona anafanyaje?
ukajiweka mbali. Naam. Anakimbia.
Anakimbia. Sio hivyo. Takwa katika lugha ni kujikinga na yale mabaya, kujiepusha yale makosa ambayo unajua hili Allah halitaki, hili Bwana Mtume Muhammad hatukataza, basi ukajikinga, ukajiepusha.
Naam.
Hiyo ndio takwa. Umeelewa?
Naam.
Hiyo ndio takwa. Ndio hiyo nikakwambia kwamba Saidina Abu Huraira aliulizwa kuhusu takwa. Saidina Abu Huraira aliulizwa kuhusu takwa, ucha Mungu ni nini?
Naam.
Akamwambia yule aliyemuuliza, akamwambia ucha Mungu ni pale unapo, akamwambia ushawahi tembea barabarani wewe? Ushawahi tembea? Anambia natembea. Ukitembea unafanyaje? Akasema natizama vizuri, naangalia chini, nikiona shimo. Akamwambia ukiona shimo unafanyaje? Anasema nakwepa. Akasema hiyo ndio takwa sasa.
Asalaam.
Hiyo ndio takwa sasa, sawa?
Naam.
Ni shimo umeliona ukalikwepa.
Nilikimbia
Vile vile ukaona dhambi, ukaona mashallah, mambo ya unajua ulimwengu wetu umeharibika, ndugu yangu Sheikh Kasim.
Naam.
mengi.
Mambo yameharibika, maasi yamekuwa dhahir shahir. Yaani hakuna mahali utapita usione maasi.
Nene.
Lakini yote yale ukiwa na takwa na ucha Mungu hayatakutingisha.
Naam.
Hayatakutingisha. Utamweka Mwenyezi Mungu mbele na utafumba macho yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia njia ya kupita na kwa salama na amani, na inshallah itakuwa sababu ya kuingia katika Jannatul Firdaus.
Naam. Naam. Amin. Ustadh, pengine turudi kwako Ustadh Kasim.
Amin ya Rabbi.
Mwingine anauliza hapa, nimekuwa nikifunga Ramadhani baada ya Ramadhani, lakini Ramadhani ikisha pengine najipata katika mambo ambayo nilikuwa nikifanya kabla ya Ramadhani, haijanibadilisha, sijapata zawadi ambayo Ustadh Muhammad alikuwa akitueleza.
Naam.
Nini haswa? Ni mimi sikufuata ama ni nini haswa?
Taib. Ama kwa huyu ambaye kwamba amezofunga Ramadhani na akajikuta yuko katika yale mambo yake ambayo kwamba ako nayo, Pengine baada ya kumaliza Ramadhani ama kabla ya maliza pia akajikuta yuko huyo.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yuko katika hasara, kwa sababu tumewekewa hii Ramadhani, ndani yake kuna mambo mengi ambayo kwamba yamekuja kwetu sisi ya manufaa ili kutuepusha na haya ambayo kwamba mabaya.
Naam.
Miongoni mwayo ni mtu kutakasika na madhambi. Inamsamehesha mtu, inamfutia mtu madhambi yake, lakini itakuwa hana kitu ambacho kwamba kuna masharti mawili ameyakosa hapa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man swama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sasa wakati wewe umeona kwamba bado mimi niko pale pale, madhambi yangu yako yanaendelea, ya nyuma yameondoka. Sasa utaambiwa kwamba wewe hujakuwa na imani, umefunga pengine ni ada tu kusema ni mwezi wa Ramadhani umeingia, basi na mimi nifuate nikao, lakini imani yako haiko sahihi, wala hukuwa na matarajio kwamba mimi nitapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyo tunamwambia aichunguze nafsi yake na aifanyie ilaji, pengine imani yake kidogo iko chini.
Naam. Inshallah. Ustadh, maswali ni mengi, tukianza pengine tutakaa hapa, tutafuturu hapa, hatutaondoka, hatutawapa nafasi na mwarudi mbali.
Mashaallah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Inshallah, kwa vile wakati umesonga, tuombe tupe neno lako la mwisho.
Naam. Neno langu la mwisho ningependa kuwapea nasaha ambayo kwamba ni ya ama ya kuenea.
Naam.
Wakati tukiwa ni wenye kufunga, tuhudhurisheni nyoyo zetu na tuwe na imani katika kufunga kwetu kwamba hili ni tendo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi na alilitangulia kuwawekea wale waliokuja kabla, na baada ya kuwa wao walitangulia na sisi tukawekewa, tuwe na imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea hivi hivi, bali kuna mambo mazuri ametuwekea ndani yake. Kwa hivyo tuweni na imani katika kufunga kwetu, tuweni na matarajio kutaka yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyotuandalia kuyapata inshallah taala, na Mwenyezi Mungu atatukidhia hayo na atupe afya na uwezo wa kuweza kuifunga somo zetu inshallah.
Amin inshallah. Amin. Amin. Ustadh Muhammad, neno lako la mwisho.
Naam, habibi wangu, inshallah neno langu la mwisho ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala akituambia, watazawadu, tukueni zawadi, fa inna khaira zadi taqwa, zawadi bora ya Muislamu kuibeba kwenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu.
Naam.
Na tuko ndani ya Ramadhani, huu ndio mwezi wa kuchuma ucha Mungu. Kila kitu kina koleji yake, sio?
Naam.
Nafikiri Bwana Amari walikuwa kwenye college ya kusomea mambo haya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na ucha Mungu college yake ni Ramadhani.
Ramadhan. Naam.
Ucha Mungu college yake ni Ramadhani. Kwa hivyo ninawahimiza wasikilizaji wote wanaosikiliza wawe tu na mimi nayezungumza, tuweze kufanya bidii, tufanye mujahada ili tuweze kuupata ucha Mungu. Tutakapopata ucha Mungu tutafaulu fi dunya wal akhirah.
Akhira.
Inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba.
Mafaza.
Mwenyezi Mungu atujalie, atupe mazuri hapa duniani na mazuri kesho
Amin. Amin. Amin.
Inshallah khaira.
Amin.
Amin ya Rabbi.
akhera, na atupe husnul khatima inda almaut.
Amin.
Amin ya Rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mashekhe wetu Ustadh Muhammad Kusoma na mwenzake Ustadh Qasim Mzee Athmani. Tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja mpaka hapa kutoka mahali mmetoka, mmeacha mambo yenu. Shukran sana, Allah awabariki kwa hili.
Asante. Jazakumullah khair.
Inshallah mpenzi msikilizaji, mpaka siku ya kesho inshallah tutaonana tena na kuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasaha ya leo ni kujitahidi kuwa na taswira chanya na ya matumaini katika kila jambo unalofanya. Jitahidi kujifunza kutokana na changamoto na kushukuru kwa mafanikio madogo. Kuwa mwepesi kusamehe na kutafuta amani katika mahusiano yako. Kumbuka kuwa maisha ni safari yenye mzunguko wa mafanikio na changamoto. Hivyo endelea kujitahidi na kuwa na subira.
Usikate tamaa hata pale mambo yanapoonekana kuwa magumu. Safari ya mafanikio mara nyingi hujumuisha changamoto, lakini kwa uvumilivu na jitihada utavuka milima yote na kufikia malengo yako.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. الله الله يا رسول الله، يا رسول الله، الله الله.
طاهر القلب نقي ذاكر لله،
المصطفى الصفي صلى عليه الله.
أخلاقه وصفاته سبحان من سواه، هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة. يا رسول الله يا حبيب الله،
فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا رباه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا.
صلاة سلام على المصطفى رسول الإمام بنور الصفا.
حبيب الإله أنار الحياة وقلبي يرى كمثل القمر.
بمدح الرسول يزيد الأمل ويأتي القبول بخير العمل. صلاة سلام على المصطفى رسول إمام بنور الصفا. قولوا صلى الله على طه ألف صلاة تنجينا يوم الجزاء.
قولوا صلى الله على طه ألف صلاة تنجينا يوم الجزاء.
مصطفى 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 مصطفى
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر.
وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا
يسمو يتعالى.
يا رب العالمين. الله الله، صل على طه الآمين. الله الله، في كل وقت وحين. الله الله،
املأ قلبي باليقين،
الله الله،
ثبتني على هذا الدين،
الله الله،
واغفر لي وللمسلمين.
الله.